Lakini vile vile Simba nafasi wanayo ya kuchukua ubingwa. Wapambane tu, tumebakisha mechi 6. Kwa hiyo mimi nasema Simba nafasi wanayo ya kuchukua ubingwa, wapambane, lakini waelewe wanapambana na timu ambayo haitaruhusu bao katika mechi 6 zilizobaki. Wanapambana na timu ambayo haitadondosha pointi hata moja kwenye mbio za ubingwa. Wao wacheze mechi zao mpaka mwisho, ila nawahakikishia wapambane, wanaweza wakachukua ubingwa.
Unategemea kuacha kwa pointi ngapi?
Ni hatari. Sisi hatutaki kumwacha mtu kwa pointi ngapi. Walisema wanacheza mechi zao mpaka mwisho na sisi tutacheza kwetu mpaka mwisho. Ila kama watakuwa mabingwa wenyewe basi watakuwa mabingwa, lakini sisi tunasema tunacheza mpaka mwisho, tutashinda zote. Na wenyewe wacheze mpaka mwisho, sijui itakuwaje, lakini wenyewe wanasema watachukua ubingwa. Na waseme kama wataleta kombe.
Oa mwamba.
TFF wasije wakalazimisha Simba kwenda kuchukua kombe kwenye klabu yao kulipeleka TFF au bodi ya ligi.
Tukutane geti ambalo umetokea. Tukutane geti ambalo umetokea ndo tukutane hapo.
Waache, tutafuata wenyewe kombe letu, ili waamini sisi tuna hasira, tutakwenda kufuata ubingwa pale Msimbazi na sherehe zitaanzia pale.
Njoo kwenye geti ambalo umetokea blaza. Unasikia?
Wasijisahau sana.
Tukutane kwenye geti ambalo
Yeah.
Jana amefuzu katika hatua ya nusu finali, mnakutana nao pale CCM Kirumba jijini Mwanza.
umetokea wewe, maana simu yangu inazima chaji.
Hili nalo unalizungumziaje?
Chapu sasa mwanangu.
Mimi katika kufuzu Simba ndo tulikuwa tunaliombea hilo, lakini kuna kitu ambacho sikukipenda. Sisi Yanga Afrika tulikuwa tunataka kitu kimoja, kama tulitaka Pamba na Simba waungane kwa pamoja tuje tucheze nao Arusha, kwa sababu Simba hatoshi kwa Yanga. Simba ni timu ya kawaida sana. Sisi kucheza na timu kama ile ni kutafuta dhambi. Wananchi mwaka huu tulisema hatutaki dhambi na mtu, hatutaki kuionea timu yoyote Tanzania. Na ndio maana hatutoi dozi kwa kupitiliza. Sisi tunatoa dozi mwisho 4. Dodoma alichonga sana raundi ya kwanza tukapiga 4 pale kwa Mkapa, lakini safari ya kuchonga sana tumepiga 2. Si unaona wananchi tulivyokuwa na haki. Hivyo Simba amechokoza moto. Simba atakuja kuyakanyaga Arusha, na sisi tunasema hatutomwacha kamwe. Hatutomwacha Simba na wachezaji wake wa kawaida. Si kucheza na wazee ni kupoteza muda, lakini kwa sababu kanuni na kwa sababu tunahitaji makombe yote, sisi tunamkaribisha Arusha na amekubali kuja Arusha. Mimi nakwambia wale wanapasuka 5 na hawana njia yote kuepa kipigo zaidi ya kuacha kuleta timu.
Amekuja na amejileta kwamba tarehe 28 afe Masai for Mang'ati. Azam Federation, Yanga lazima aanze na kombe la Azam Federation, linalofuata ligi kuu NBC, kingine kitafuata huko najua mwenyewe. Na klabu bingwa barani Afrika msimu tumeamua, na jambo tunalo, nia tunayo, kila kitu tunacho.
Cha mwisho kwa mashabiki wa Yanga.
Usiniambie cha mwisho. Alafu usipende kunikosa kodi. Usipende kunisababisha. Na mambo mengi, kuna wengine wanaweza kaumia hapa.
Sawa sawa.
Umemwona huyu? Watu wengi wataumia. Bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ya leo kupata pointi 3 magoli 2. Leo tulikuwa na matajio watu walikuwa maka tukipita mtali sale sale maua asiyejua kuchagua mpenzi wake Yanga. Kwa hiyo leo tumechukua pointi 3 magoli 2. Na niliwaambia leo nikawaambia kwamba lazima Yanga tukamsilimishe Dodoma Jiji. Kwa Dodoma Jiji tumemsilimisha magoli ambayo yanahitajika, ingawa kwetu tumfunga goli 4 huku kwao tumfunga magoli 2. Sababu mcheza kwa utunzwa lazima upunguze idadi ya magoli. Kwanza amekuja kwa heshima, amekuja kwa mikono juu, lazima umpeleke steki zake. Kwani mzalilishe? Kwani mdharau? Kwani ufanye hivi? Unafikiri Dodoma itakuwaje? Dodoma itazizima, Dodoma itakuwa na mfano mwingine. Kwa hiyo tukamfunga goli 2, mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo hapa kuelekea katika mechi ambayo itakayofuata tarehe 21 ambayo Mbeya Kwanza na Dar es Salaam Africans. Hii tayari pointi tunazo. Hapa tuna 52, 52. Tuna 62.
Mna 60.
60. Mmesahau hata mechi yenu.
Tuna pointi ngapi?
60.
Tuna 60.
Mna 60. Hey.
Ngoja, mbona uko na hasira?
Mimi sina hasira.
Kwa tuna pointi 60, 62.
Point 60.
60 sawa.
60.
Kwa hiyo hizi 60 ambazo pointi zilizokuwa nazo ina maana ukamilishi wa ligi ya NBC ya ubingwa tayari.
Mpaka mshinde mechi zote.
Tulia basi, ubingwa tayari tushaukamilisha. Hapa kinachofuata kwamba tuangalie watu wanakuja vipi. Mpaka sasa hivi tunapoongea mimi na wewe, Yanga tayari bingwa. Anahitaji kwamba ni pointi. Pointi tayari kashazifuata. Kwa hiyo sasa kinachofuata huko mbele kwenda kujumuika na kusherehekea ubingwa wetu sisi kwa mwaka huu wa 21 22.
Sawa.
Hamna shukrani hapa, shukrani bado.
Tumemaliza.
Hapana cha shukrani.
Maliza.
Nimesemaje? Hakuna jambo nataka niseme.
Maliza samani. Liseme.
Nisemeni siseme? Sema. Semeni siseme? Sema. Semeni siseme? Sema.